Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with entertainment news from Manara TV. E bwana, siku ya jana Harmonize kaweka kila kitu clear kuhusu aliyekuwa mpenzi wake Poshy Queen. Poshy Queen alishawekaga wazi before kwamba ameachana na Harmonize. Alipigiwaga simu na kwa kinywa chake kwamba yeye na Harmonize it's over, yani mahusiano yao yamekwisha completely. I think ilikuwa kutokana na rumors cause ilionekana mitandaoni, yani kila mmoja alimunfollow mwenzake, meaning yani Poshy Queen na Harmonize waliunfollowiana kwenye mitandao ya kijamii, that is Instagram. Basi watu tofauti na mashabiki wakawa wana spread rumors, labda huenda ni kweli, sababu penzi lao halipo kama zamani, yani mwanzo walipokuwa wanaanza, ambapo walipendana sana. So this time around Harmonize kaamua kufunguka bwana kuhusu mahusiano yake na Poshy Queen kutokana na rumors ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni, na hii ni mara yake ya kwanza kufunguka. Kwenye Insta story yake aliambatanisha ujumbe mzito na wimbo wake wa Single Again kuthibitisha yuko single kwa mara nyingine tena. So kuhusu ujumbe aliyoupost Harmonize siku ya jana kwenye Instagram story yake, nasoma na kueleza, naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I'm not proud on God. Siwezi kukificha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachagizwa na kuhofia kauli yoyote ikaibua mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake, yani Poshy Queen, ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good. Ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea limepangwa na Mungu. So Harmonize amethibitisha kwamba wameachana bila shida yoyote, na alikaa kimya kuweka wazi ujumbe huu ni kutokana na kwamba Harmonize anaheshimu sana familia ya Poshy Queen, yani pande zote za familia wanaheshimiana, na alihofia kufunguka cause watu wangefikiria vibaya na kumletea shida Poshy Queen, na Harmonize akaonekana kama amemkosea adabu kwa namna moja au nyingine. So kutokana na heshima aliyokuwa nayo Harmonize kwa Poshy Queen na familia yake, ndio maana alikaa kimya. Ujumbe wake unaendelea, kama sio waumini sana, basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kimahusiano na yeyote kwa sasa. I need time to take care of me, kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze. Kwa hiyo jamani, Harmonize hataki kuhusishwa kimapenzi na mtu yeyote, maana wabongo tena washaanza kusambaza maneno kuwa Harmonize anarudiana na Kajala, na huenda kwa sababu kwamba labda Poshy Queen ameachana naye kwa sababu ni Kajala, labda kuna ujumbe Kajala kaandika kuhusu Harmonize. Na ni kweli ukiangalia kwenye Instagram page ya Kajala kapost picha na ameandika do not reserve me for later, I will not be there. Sasa Harmonize kachoka kwa kweli, kaamua afunguke na hataki kuhusishwa na yeyote kimahusiano. Kwa kweli inasikitisha sana kwa sababu ilikuwa Harmonize afunge ndoa na mrembo Poshy Queen mwezi huu wa 10, lakini at the end of the day Poshy Queen na Harmonize wameachana. It's very sad cause watu wengi wanaongea mitandaoni kuwa labda Harmonize anateswa na mapenzi, wengine Harmonize ana tatizo gani, wengine wadada wanamtumia na kumdump mara kwa mara. Ndio issue ambazo zinafanya watu wamzungumzie vibaya Harmonize, na ndio maana aliamua aweke wazi mtandaoni that this time he has to take time for himself. Harmonize aliendelea akisema kwamba one more week kuelekea Tanzania Music Award. Mwaka jana tumetisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha mnapiga kura Single Again. So now Harmonize ana focus na tuzo za TMA, yani Tanzania Music Awards. Mwaka uliopita 2023 Harmonize aliweka alama kubwa especially kwenye wimbo wake wa Single Again, maana ulikuwa worldwide hit. So that's how the situation is currently. Lakini kinachoweka utata kuhusu mahusiano ya Poshy Queen na Harmonize, bado kwenye Instagram post ya Poshy Queen zipo picha zake na Harmo, na among the pictures Poshy alicomment Poshy Konde. So huenda ikawa kiki pia kuelekea wimbo wake wa Single Again kuwania among the favorite song of the year kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. For more entertainment news, stream on Manara TV, all digital platforms, all day, every time.